Kwa mujibu wa mabadiliko hayo yaliyotangazwa na kiranja wa Seneti Irungu Kang'ata, seneti wa Nandi Samson Cherargei ambaye pia ni mwandani wa Ruto amepokonywa wadhifa wa mwenyekiti wa kamati ya haki na sheria, ambapo kwa sasa atalazimika kuchukua nafasi ya Kang'ata katika kamati ya kinga ya kisheria bungeni, Powers and Privileges Committee. Aidha, Mithika Linturi wa Meru ameondolewa katika kamati muhimu ya uhasibu wa umma na uwekezaji, Public Accounts and Investment, na nafasi yake kuchukuliwa na Seneta Fatma Dullo. Seneta wa Bomet Christopher Langat ameondolewa katika kamati ya shughuli za bunge, House Business Committee, na nafasi yake kuchukuliwa na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja. Langat aidha ameondolewa katika kamati ya elimu na nafasi yake kuchukuliwa na Seneta Alice Milgo. Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen ameteuliwa kuwa mwanachama wa kamati ya ugatuzi siku chache tu baada ya kutimuliwa kutoka wadhifa wa kiongozi wa wengi katika seneti. Aidha, maseneta wengine walioondolewa katika kamati kuu wametafutiwa nafasi katika kamati nyingine. Tayari spika wa seneti Ken Lusaka amefahamishwa kuhusu mabadiliko hayo ambayo yatatekelezwa mara moja. Tayari baadhi ya viongozi walioathiriwa na mabadiliko hayo wametoa maoni kupitia mitandao ya kijamii, huku Murkomen akisema yu tayari kulihudumia taifa katika wadhifa wowote ule sasa na hata siku zijazo. Mabadiliko hayo yanajiri huku spika wa seneti Ken Lusaka akichapisha rasmi katika gazeti rasmi la serikali kubanduliwa kwa Kithure Kindiki katika wadhifa wa naibu spika wa seneti. Katika tangazo kwa maseneta kupitia spika wa muda Rose Nyamunga, maseneta wanaotaka kuteuliwa kuhudumu katika wadhifa huo wametakiwa kutuma maombi yao kupitia kwa karani wa bunge hilo. Uchaguzi kwa wanaolenga wadhifa huo utafanyika siku ya Jumanne wiki ijayo. Inaarifiwa kwamba maseneta wa Jubilee wanaomuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na wale wa muungano wa NASA wanajadili suala la kumteua mmoja wao kuwania wadhifa huo. Siku ya Ijumaa wiki iliyopita, Kindiki aliondolewa katika wadhifa wa naibu spika kufuatia hoja iliyowasilishwa bungeni na kiranja wa wengi Irungu Kang'ata. Kindiki alilaumiwa kwa kukosa kuhudhuria mkutano wa maseneta uliofanywa na Rais Uhuru Kenyatta Mei 11 na ambao uliafikia uamuzi wa kuwabandua maseneta Kipchumba Murkomen na Susan Kihika katika uongozi wa seneti. Maseneti 61 walipinga kura hiyo huku 54 wakiunga mkono na 7 wakipinga. Wakati wa kubandilia kwake, Kindiki alijitetea akisisitiza kwamba licha ya juhudi zake chamani alilengwa visivyo, akisisitiza haja ya maslahi ya Wakenya kufanywa kipaumbele badala ya siasa wakati huu wa maambukizi ya korona. Nikiripotia Radio Samaritan, langu jina litasalia kuwa Dishon Amanya.